Moja kati ya kolabo bora ambayo inasubiriwa na wapenzi na mashabiki wa muziki kutokea hapa nchini Tanzania ni kolabo ambayo Konde Boy ameweza kuitambulisha na kusema kwamba inakuja sio muda mrefu, ambayo amefanya yeye pamoja na Official Nandy, huyu ni CEO wa lebo ya The African Princess, lakini pia kwa upande wa pili ni Konde Boy Mjeshi ambaye ni ndio kiongozi wa Konde Gang lebo. Sasa ukiangalia hii collab tayari wameshatoa tayari vionjo. Kama tunavyojua, ukizungumzia mziki wa Tanzania kwa upande wa wanaume huwezi ukamwacha Harmonize, lakini pia ukizungumzia mziki wa Tanzania kwa upande wa wanawake huwezi ukamwacha Official Nandy, kwa sababu hata kwenye tuzo za TMA juzi tumeona Nandy amechukua msanii bora wa kike wa mwaka nchini Tanzania, amechukua tuzo hiyo. Lakini pia usiache kwamba Harmonize naye amejikusanyia wimbo bora wa mwaka akichukua Single Again, lakini pia amechukua collab bora ya mwaka ambayo ni Visit Bongo. Kwa hiyo utaona kwamba hii collab imekutanisha watu wakubwa kutokea hapa nchini Tanzania, na ni collab ambayo inasemekana kuja kufanya makubwa sana, kwa sababu imewakutanisha watu ambao kwanza wote ni watunzi wazuri. Kama tunavyomjua Harmonize kwenye upande wa kuandika ni very very professional na anajua sana ambacho anakifanya. Lakini pia kwa upande wa Nandy vivyo hivyo, naye ni mtaalamu sana wa mashairi. Kama tunavyojua kuna collab ambayo ilitoka ya Nandy pamoja na Ally Kiba. Ule moto ulikuwa ni hatari na watu wengi sana walipendezwa sana na kile kitu, na nyimbo ilikuwa ni kali mno. Umeona? Sasa ukiachana hiyo ya Ally Kiba pamoja na Nandy, sasa hivi vipo vionjo ambavyo vimeshatoka vikimuonyesha Harmonize pamoja na Official Nandy. Sasa kuna video moja ambayo imekuwa ikitrend sana. Kwanza kuna moja ambayo inamuonyesha Harmonize pamoja na Nandy kama vile wanatoka ndani, pale chini kumekuwa mishumaa fulani, yaani ulikuwa unyama fulani hivi kama tupo India hivi, unaona kama tupo India fulani hivi, unyama fulani umekuweka na wamekaeka mishumaa mishumaa hivi chini pale, wanaenda katika kama kilinge fulani hivi ambao kimeandaliwa chakula kizuri na nini, huku caption ikisomeka kwamba ni pale mtu unapokuwa na mtoko na mtu wako au mmepanga mkutane sehemu fulani, alafu unakuwa na vitu vingi sana kichwani vya kusema kwamba nikifika pale nitamwaga vitu, yani nitamwambia hivi vitu vyote ambavyo viko kichwani, alafu mwisho wa siku unafika pale vitu vyote vinapotea. Ndio maana jina hilo, ndio maana nyimbo hiyo ikawa inaitwa Sina Usemi. Umeona, yani kwamba unakuwa umepanga vitu vya kumwambia, lakini ukifika pale unajikuta huna cha kusema, yani vitu vyote vimesharuka. Sasa ukiachana na video hiyo, ipo video ambayo inamuonyesha, sasa sijui ni video kwa sababu haya mazingira kwanza sio mazingira halisi, kwa sababu inaonekana ni uswahilini fulani hivi, umeona, yani ni kama uswahilini fulani wamekaa ndani ya chumba, na ukiangalia chumba vizuri ni kama vile mitaa Tandale Sinza hivi huko kwa Waswahili Waswahili, umeona, kwa sababu hata chumba chenyewe kimepigwa nini zile tunasema, yani dirisha ni la bei ya chini. Kwa hiyo unaona kama mazingira sio ya Harmonize wala sio ya Nandy, lakini Nandy akiwa amepigilia mapigo fulani hivi ya kama muhindi fulani hivi, umeona, amepiga fulani hivi muonekano fulani hivi kama wa India, ni cheni cheni kibao na yale mavazi aliyovaa. Huku upande wa Harmonize akionekana amevaa ni kanzu pamoja na koti fulani hivi kama kizibafu na kofia hivi, unajua kama ustazi fulani hivi, umeona. Ni video ambayo yani watu wengi wameipenda na wamefurahishwa nayo, umeona, kwa sababu hapa nikipita kwenye baadhi ya comment ambazo watu wameandika kuhusiana na swala hili, watu wameweza kuandika mambo mengi sana, umeona, na watu inaonyesha kwamba wamependezwa na hiki ambacho kimefanywa. Ni video fulani hivi ambayo ina muonekano fulani hivi amazing sana, kiasi cha kwamba inafanya watu waone kwamba kinachopikwa ni kitu cha aina yake, kwa sababu hata mazingira ukiangalia vizuri ni mazingira fulani ambayo hii nyimbo maudhui yake haswa yanahusiana na masuala mazima ya huku uswazi uswazi, kwa sababu hata nahisi itakuwa ni video ambayo inaandaliwa, kwa sababu hata mazingira ukiangalia vizuri ni kama vile wapo katika chumba cha mtu wa kawaida, ni wa chini sana, umeona. Kwa hiyo inaonekana ni video ambayo inakuja ikiwa na minajili ya kuonyesha au kushika zile hisia za watu wa chini, umeona. Kwa hivyo hilo ndio ambalo limejiri hapo.
Lakini pia kwa taarifa zote za michezo, burudani, lakini pia uchumi, siasa, usiache kufuatilia Bongo5 TV pale mjini YouTube na uweze kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini pia Instagram pale kutufollow, lakini pia Facebook, Twitter pamoja na website kote huko tunapatikana. Jina langu ni Kashmir Chapo, endelea kuwa na Bongo5 TV.